Wapendwa, akasimulia aliendaga Mwanza, ni mtu mwenye hela. Wakati amefika Mwanza akijua kila kitu, aliteseka, ajui namba hata yoyote ile. Halo. Sasa tunapozungumzia bubujiko, hadi ukifika sehemu hata kama kuna ndugu, lakini bubujiko liendelee kumiminika. Halo. Hata kama yule rafiki ambaye unazoea kunamuonaga hayupo, bubujiko liendelee kufanyaje? Halo. Hata kama mume wako hayupo, hata kama mke wako hayupo, hata kama mzazi wako hayupo, lile bubujiko liendelee kumiminika. Wangapi wanataka kufika mahali hapo? Ufike sehemu hata kama umesahau hata ni pochi, umeingia kwenye gari hivi. Halo. Unajicheki hivi unakuta hamna pochi, afu shangaa msaada wa Mungu unatokea papo kwa papo. Wachache sana. Yaani wachache sana. Wengine wanaishia tu kupata nani? Wanaishia kupata kejeli na makonda. Halo. Ghafla unashangaa bubujiko hauna. Tunaelewana? Halo. Kwa wakati siri tunapojifunza, Mungu atakupitisha kwenye mazingira halisi. Mwambie jirani yako, Mungu atakupitisha kwenye mazingira halisi. Ili kwamba kutunua ufahamu wako, ujue kabisa, je, unatembea kwenye viwango hivi? Je, unatembea katika viwango vya namna gani? Kadri unapokuwa ukitembea kwa namna hiyo, itafika sehemu imani inajengeka. Hautakaa uogope mazingira yoyote yale, kwa sababu unajua siku zote bubujiko la Bwana liko pamoja na wewe. Halo, hata kama nikiongoza kwambia nenda kigango fulani, hata kama kule hakuna mtu wa kugaia nauli, unaenda ukijiamini, unajua huyu anatoa bubujiko yuko na mimi. Ni wachache sana. Halo, mwambie jirani yako wachache sana. Hivyo ushajiuliza kina mitume walifanyaje huduma? Kulikuwa kuna intaneti, kulikuwa kuna magari, kulikuwa hakuna usafiri, walikuwa wanawezaje wezaje? Wanaenda sehemu ambayo hapajui, sehemu ambayo hata kuna ndugu, sehemu ambayo hakuna hata rafiki. Halo. Sisi unaenda tu hapo kigangoni ambao hata unamfahamu mtu bado inakuwa shida. Halo. Unaenda kigangoni unajua wazi kabisa nikifika kule nitapokelewa, lakini bado una sita sita. Asifike sehemu unajenga imani. Nakumbuka kipindi ambacho nimetoka Uganda, nilikuwa nishapataga ufahamu haya maneno toka miaka 2010. Toka tu wakati tunamaliza siku ile ile pale pale nikaandika kwamba mimi naondoka. Lakini wakati ule sina hata nauli. Halo. Sina hata nauli. Wewe fikiri unatoka ile tunasikia sauti ya bwana nyanyua majembe sepa. Nikaongea na rafiki yangu pale nzima, lakini ya kufika tu mpakani. Naye akasema tunaondoka. Tukafika pale mpakani, tukakaa. Tukasema tuko radhi tayari hata kulala hapa nje. Maana bwana amesema tuondoke, tuko radhi tukulala hapa nje. Tumekaa pale, nilikuwa na wadada, tukasema nyewe lala ndani, tutakaweza hata tukalala. Hatujakaa muda mrefu, Father Mbiku sijaweza kukutana naye hivi. Halo. Akapiga simu kwa yule rafiki yangu akasema, pata taarifa umetoka hivi na hivi, wanangu nawatumia kiasi fulani. Akatuma hela yote mpaka kusafiria mpaka kufika. Sijawahi hata kuongea naye hata hivi, hata nijui. Halo. Tunaelewana hivi vitu? Lengo zaidi ya ukiyapata ufahamu wako utakuwa huru, hata kiutumishi, kihuduma, hautaogopa mazingira yote yale, hautaogopa nyakati zote zile, kwa sababu utajua wakati unatembea kwenye nyakati za kuburudishwa. Vipi hapo? Eh? Halo. Mwambie jirani yako halo. Nikwambia habari za huduma ninayofanyaga, unaweza kashangaa. Yaani unaweza kashangaa. Huduma nyingine mimi napenda sana za kujitolea, naweza nikaomba hata kwenye kigango kile ambao watu hawatawezi kufika, zipenda sana hizo. Kuto tunaenda kwa nafanya mission, naenda, unashangaa tu hata sijaongea nao. Hata sijaongea nao. Tena kipindi hicho ndo yaani watu wanatuma kweli kweli. Yaani wanatuma kweli kweli.
Sababu mazingira yangu ya usafiri nikwambia ni shida. Ni mara chache sana napakia gari kwa sababu ya mguu. Unakuta amejaa, inabidi unachukua bodaboda au bajaji. Ukigusa ni 5,000, 7,000. Halo. Tunaelewana hivyo vitu? Lakini vitu ambavyo vinakupa uhuru wa kuendelea kububujishwa nyakati zote ni haya maarifa. Hauna haya, utapita kwenye shida. Mara nyingi sana toaga mfano, kipindi ambacho nachumbia, nimekaribia, Mungu akaniambia usichangishe mtu yoyote ile mchango, wala usiweke kikao, sikuweka kikao. Na kama tulikifanya kikuzidi dakika 5 barabarani, kumbuka nilikuwa mimi na mdogo wangu na babangu mdogo na mdogo wangu mwingine basi. Lakini Mungu siku zote akaniambia usisumbukie, nitasumbukia mimi. Sasa ndo naendelea kufanya huduma. Imefika wiki 2 kabla, nikaona tu maono wakati napita. Nikaona maono ya Kardinali Pengo yuko mbele. Sasa nimechoka, niko nyuma. Akaniambia mwanangu pita mbele. Wakati napita pale mbele mchana naona kama naona. Akaniambia mwanangu, shughuli hii usisumbuke, nitaifanya mimi mwenyewe. Baada ya pale kesho yake nishika mtu anasema tu hakuna, hakuna, lazima kufanya. Mtu mmoja akapiga simu akasema sherehe yote iko chini yangu. Kila kitu. Kila kitu. Iwe ni kamera, iwe kila kitu. Halo. Tunaelewana? Na wakati pale watu wakaanza kutuma, sijawahi kupiga, watu wakatuma, ni hela nyingi. Mtu mmoja anatuma milioni, mtu mmoja anatuma 500,000, mtu mwingine anatuma laki. Kiasi kwamba sasa nikasema, sasa hapa nitabaki na nani kwenye harusi? Sasa wengi walikuwa ni wafanyakazi. Na kipindi kile watu wanahamishwa Dodoma. Kwa hiyo anatuma ajikuta anahamishwa wapi? Kwa hiyo inabidi niongee na Faza. Kaambia Faza, sasa hapa naona kama watu hawatakuwepo. Faza akaniambia basi endelea kualika watu. Kazi yangu ni kuambia watu njoo. Jiandae, njoo. Jiandae, njoo. Niko ndani. Ibada yangu ya harusi ilianza saa 1 ya jioni. Halo. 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 Kuna wakati fulani nilikuwa nawaza, sasa ikifika muda wa kuoa, je itakuwaje? Kulingana na changamoto yangu, kwa sababu kila mmoja anataka mtu mzuri. Lakini tatizo lisije nikafanya kwamba nisipate mke mzuri. Vipi hapo? Halo. Nikikusimulia unaweza kushangaa. Siku moja nimefika kwenye huduma, ukaniambia tumeenda na mtumishi. Nani yule kwa mwalimu yule? Emmaus. Kiongozi Elisa Kafu. Kwa hiyo yeye ndo alipangwa kwenye huduma. Akaniambia lakini naomba unisindikize. Nikamwambia sawa. Naomba basi, akaniambia sawa, naomba basi kwenye ujazo utaombea watu ujazo. Nikamwambia sawa. Tukaenda huko. Tumefika sehemu tumejiandaa, kanajua kama sasa nitafundisha leo kaona Mungu akaniambia usifundishe chochote, usiseme chochote. Pale pale nikamwambia Mungu amenipiga marufuku nisiseme chochote, nikae kimya. Kwa hiyo nikakaa kimya. Kaendelea, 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 kaendelea. Zimebaki dakika kadhaa. Mungu ndo ananipa ruhusa, amwambie usimame. Ile nasimama hivi, naona ndo mtu anakuja. Kachelewa kweli kuliko watu wote. Halo. Kachelewa kuliko? Sasa ingekuwa ni wewe mpendwa, ukimwona amechelewa unasema huyu sio wa kiroho, huyu ataharibu huduma yangu. Wako wengi wadada wa namna hiyo na wanaume wa namna hiyo. Unaweka nini? Unaweka nini? Unaweka kando. Kuna watu wengine wanasemaga hivi, nasikia vinakuja, vitakusaidia. Amina. Nilipita kipindi cha uchumba, kwa hiyo nikaelewa hivi vitu. Kipindi cha uchumba nilikuwa sina mzigo wote wa kuomba. Sina mzigo. Kiasi kwamba mwingine, kuna mtu mmoja wakati namwambia sisikii chochote cha kuomba, akasema kaa vizuri, inawezekana hajatoka kwa Mungu. Halo. Sasa wakati niko namuomba Mungu nifunue hivi vitu, akaniambia yupo sawa. Angekuwa hayuko sawa, ningeachia mzigo wa maombi ili apate kutengenezeka. Halo. Sisi tunaelewana? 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 Kwa hiyo saa nyingine unaweza maana hivi vitu lazima upambane. Saa nyingine unaweza kukaa na mtu unasikia mzigo wa maombi kweli kweli, unafikiri kwamba huyo ndo sahihi kwa sababu unaona mzigo kwa maombi. Kumbe kwa Bwana tafsiri yake kwamba mtu huyu hayuko sawa, kwa hiyo unahitaji upako wa ziada wa maombi kuwa hapo sawa huyu mtu. Wangapi tunaelewana? Nzuri eh? Hey, ni vitu ambavyo lazima ujiulize hivyo vitu. Kama una roho ya kupambanua hivi vitu, watu wengi wanafikiri roho ya kupambanua ni kupambanua tu je cha nini? Hata hivi vya kimungu unapambanua. Je, inakuwaje kuwaje? Upate ule uhalisia wa kimungu aliokusudia. Halo.
Halo, naamini kuna ndoa ya mtu na uchumba mtu umeshatengenezwa. Halo, ngoja tuendelee pale pajana, ila tunazama ndani kidogo. Jitahidi, Mungu ni mwaminifu, hatutafika kwa mwana mpotevu, lakini tutagusa hapa tu kwenye neema. Kwa natamani tupite kwenye mwana mpotevu uelewe vitu, au hata habari ya Martha na Mariamu.